Maimuna sehemu ya 5. Karibu msikilizaji, tusonge mbele katika sehemu ya 5 ya simulizi hii. Maimuna anaendelea kutupa kila ambacho amekipitia katika maisha yake, na sasa yupo kwa Asma. Ameshapewa kazi ya kumtega mume wake na Asma. Je, atafanikiwa mpango huo? Na kama atafanikiwa, nini ambacho kitaendelea? Endelea kufuatilia sehemu ya 5 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Maimuna. Maimuna anaendelea kutusimulia.
Roman yupo hapa kiganjani, amechuma vitu vingi akiwa na mimi. Hivyo anajua kabisa akitaka kuniacha ni pasu kwa pasu, japo nahisi ana kimtu nje siku hizi, ngoja nimfuatilie. Rafiki yake akasema, mtu gani naye bwana, jogoo hapandi mtungi jamani, na umejuaje? Akasema, mimi nilimpanga dogo Mai amtege nione, hadi nikawaacha wawili tu nilivyoondoka, lakini hajawahi ingia line na alikuwa harudi nyumbani kwa wakati, na akawa analewa anarudi hadi usiku wa manane. Mwenzie akasema, ulianzaje kumtuma huyo mdogo wako, na vipi kama hakuambii ukweli? Dasima akasema, namjua huyo dogo ni mshamba mshamba sana, na mimi namudu vizuri sana, hawezi nidanganya, na pia mme wangu hawezi tembea na hiki kitoto kidogo kinuka mikojo. Nimeona labda hakimvutii kwanza kwa uzuri gani na swaga gani, nimekitoa bushi huko kilikuwa kimechakaa kimetakata kidogo sasa hivi. Na mimi nilianzaje sijui kumpeleka nyani poli kwa simba. Yaani nimeleta kituo kwa mtoto wa mjini alozoea wanawake warembo wanaojua kuoga mjini. Lakini sasa nahisi kuna malaya nje huko, niko kufuatilia, nikimkamata atajuta. Rafiki zake wakacheka wakasema, yaani wewe mambo yako. Mimi niliumizwa na kauli za Daasma, kumbe ananichukulia mimi mshamba sana. Nyani poli sio kinuka mkojo mimi. Hajui hata hiyo likizo yake niliacha kumtega mimi mwenyewe sikutaka. Halafu akasema ananipenda mimi mdogo wake, mbona ananidharau? Haya bwana, sawa. Na kama mmewe yupo na mdada huko kamkomesha shenzi kabisa, ahamie huko huko pumbavu. Nilirudi chumbani na kwenda kwenye kioo nilijitazama huku nikijigeuza. Mbona kijijini nilikuwa naambiwa mzuri, nimejichuja tu na umasikini na kazi ngumu. Na mbona huku nikienda madukani na sokoni vijana wengi wananitaka, wanasema mimi mzuri sana, dada ananidharau hivi. Haya bwana, nilijisikia vibaya sana siku hiyo. Mara nikasikia naitwa Mai, we Mai. Dada aliniita nikaitikia, kisha nikashuka chini. Akasema, mimi natoka, mpikie mme wako chakula kizuri sawa, nitachelewa kidogo kurudi. Nikasema sawa. Aliondoka na rafiki zake, mimi nikaingia jikoni na kupika, kisha nikamtumia meseji Shemu. Nikaandika, nimekupikia ugali na mlenda na samaki wa kuoka, naomba uje ule. Meseji ikaenda ikajibiwa muda huo huo. Alijibu, wao, ni kama ulikuwa akilini mwangu, nilitamani kula hivyo leo. Kwa hiyo unanipatia mke mdogo, nakuja sasa hivi, nakuja na maziwa mgando, si unayapenda? Eti meseji yake ilinifurahisha, nikajibu, mimi na kumudu mme hapo kwenye maziwa ya mgando umetisha sana, na kusubiri basi usichelewe. Akajibu dakika 15 tu nipo hapo. Nikajibu poa. Nilifurahia meseji za Shem. Alijibu kwa furaha sana siku hiyo. Hakuwahi jibu hivyo meseji hata siku moja. Yeye ukisema chakula tayari anajibu okay au asante, ila leo hadi maziwa naletewa na mkewe, kumbe hampendi, watoto sio wake, anapendewa pesa. Jamani, wakati mimi na umaskini wangu ningempata huyu Shemu, huyu ningetua na kumpa mapenzi, hata jogoo wake kutokupanda mtungi nisingeona. Nilimwonea sana huruma Shemu. Nikaona nimpigie simu Mama Lecho wa kijijini, yule anayenisaidia niliyemwachia mji wa bibi. Alifurahi sana kunisikia, tukaongea ongea, kisha mimi nikamuuliza kama anajua dawa ya mwanaume kama jogoo wake hapandi mtungi. Alistuka akasema, we umepata mwanaume jogoo wake hapandi mtungi huko mjini? Nikasema hapana, kuna kaka tu anateseka sana na ndoa yake, mkewe anamsaliti kisa yeye jogoo wake hapandi mtungi. Akasema ngoja nimuulize mme wangu, maana yeye si unajua ndo mtundu wa dawa. Nikasema ndiyo, nakutegemea my dear, nitakutumia pesa, na pesa nilikuwa nazo katika simu natunza. Akasema sawa. Nilipania kumsaidia kabisa Shemu, kwa nini adharaulike namna hii?
Nilienda chumbani nikaoga vizuri, nikavaa nguo yangu fupi inanibana hatari, si ndo alinunulia dada sasa. Nikapaka na manukato na nikajilemba, kisha nikashuka chini. Shemu hakuchelewa kweli, nilivyoona anapaki gari nikakimbilia mlangoni, nikafungua mlango. Shemu naye akawa anashuka, yuko na maziwa mgando ya boksi. Nikamkimbilia na kumpokea. Shemu alicheka, kitu ambacho sijawahi kumuona. Akasema, yaani kumbe mke wangu wewe dawa yako ni maziwa mgando tu. Nikacheka kwa aibu nikasema nayapenda sana na nimeyamisi. Akasema nitakuletea kila ukitaka kuanzia sasa, sawa? Nikasema sawa. Akasema haya twende basi. Nilitangulia mbele, yeye akawa anakuja nyuma. Nilimuongoza mpaka mezani, kisha nikachukua glasi mbili na kumimina yale maziwa baridi sana. Nikamtengea yeye na mimi nikampakulia chakula. Lakini wakati wote huo yeye alikuwa ananitazama tu kwa macho ambayo mimi sikuyaelewa. Nikamnawisha mikono kisha nikasema karibu chakula Shemu. Akacheka akasema naona umesahau maelekezo ya dada yako eh. Hivyo alisema uniite nani vile? Mimi nikacheka nikasema dada alisema nikuite mme. Akasema haya nipe cheo changu. Nikasema karibu chakula mme wangu. Akasema hapo sawa, asante mke wangu. Haya kaa hapo ule. Nikavuta kiti na mimi nikaanza kula. Ila siku hiyo nilikuwa naona aibu sana hata kula. Maana kila nikinyanyua jicho nakutana na macho ya Shem Roman ananitazama huku naye anakula. Nilikumbuka uchafu wa mke wake nikamwonea sana huruma. Mara akasema, mke wangu chakula kitamu sana hiki aisee. Nikasema umependa eh? Akasema ndiyo, kila siku umekuwa ukinipikia chakula kitamu sana na enjoy sana kula nyumbani. Nikasema basi nitazidisha kupika, ila niambie usiku utapenda kula nini leo? Akasema jioni hebu wewe nipikie. Jioni hebu wewe nipikie. Mimi nije unikute tu msosi. Napenda sana surprise mimi. Nikasema sawa. Basi utafurahi, si utawahi kurudi? Akasema unataka niwahi kurudi mke wangu? Nikasema ndiyo, uwahi na mimi nitapika mapema ule ndo ukae ukiangalia mpira kwa TV. Shem Roman akacheka akasema, kumbe unajuaga naangalia nini eh? Kumbe unajuaga naangalia nini eh? Si huwa nakuona? Akacheka akasema, hivi waifu mpaka leo hii umeji au basi? Nikasema no, uliza mbona umeishia njiani? Akasema nachelewa kazini, nitakuuliza tu swali langu siku nyingine. Nikamwambia sawa. Alikuwa ashamaliza kula, nilitaka mnawisha, akasema no, malizia kula, mimi nitanawa kwenye sinki hapa, usijali. Alinawa kisha akajifuta na tishu mikono, akatoa pesa akasema hii ni ya mboga. Baadaye sawa mke wangu, mimi nifanyie mambo matamu kama haya. Nikasema sawa. Roman akasema nitakuletea maziwa yako, ila uwahi nipokea dada yako asione. Nikasema sawa. Akanipa ile pesa, ilikuwa nyingi. Nikasema mbona pesa nyingi hivi? Akanisogelea akasema, mke wangu, usio mvivu wa kutumia pesa anayokupa mmeo. Najua una matumizi yako, itakayobaki tumia yote kwa matumizi yako waifu, sawa? Nilijisikia raha sana, nikasema asante sana. Akasema poa, baadaye. Nikasema sawa. Ala akaondoka zake. Huyu ni Shem Roman kweli? Mbona ghafla akawa mcharo? Yaani leo kanifanya nijione kweli kama mkewe. Nilitazama pesa nikahesabu, ilikuwa laki. Mtu anatoa pesa hivi alafu bado limke lake linaenda kwa kapuku. Nikatoa vyombo na kisha huyo nikaenda kutafuta mboga. Sasa nilinunua pweza na viungo vyake, nikanunua nazi nzima, nikakuniwa sokoni, nikanunua na tende na maziwa fresh, kisha nikarudi nyumbani. Mida ya jioni nilipika wali na nazi, nikatengeneza na samaki wa kuoka, huku nimeandaa pweza wangu kienyeji kabisa, huku nishachemsha maziwa yangu fresh, niweke kwenye kichupa kisichopooza. Nimeandaa na tende zangu. Saa 1 jioni nikasikia geti linafunguliwa. Kucheki ni Shemu. Nikafungua mlango na kutokea alivyopaki gari. Nikaenda kumpokea, akasema umeshindaje waifu? Nikasema nimeshinda poa. Dada yako karudi? Nikamwambia bado, alisema atachelewa. Akasema haya, mfuko wako huo. Akatoa kwenye gari, zilikuwa pakiti 4 za maziwa na kitu kingine kimefungwa, sikujua ni nini. Nikamtazama kisha nikamshukuru, akasema haya twende ndani nikaoge kwanza waifu, nasikia joto sana. Nikasema sawa. Niliingia ndani Niliingia ndani nikaacha mfuko mezani, nikakimbilia chumbani kwake kumwandalia maji. Shemu alicheka vile nakimbia. Alipofika chumbani akakuta mimi ninajaza maji kwenye sinki. Akanifuata akasema, waifu, natamani kuoga maji ya mvua leo, maana nimechoka sana. Nataka maji baridi mke wangu. Nisamehe sana. Nikasema usijali. Nikamsogezea tu sabuni zake za kuogea nikatoka. Niliona kuna kitu kimebadilika kwake. Basi akaoga hakukawia, akashuka chini. Nikamwandalia maziwa na tende. Shemu akasema, we mtoto unanijulia sana wewe. Nikasema, karibu mume wangu, chakula kinakaukia muda si mrefu kitakuwa tayari. Akasema asante waifu. Mimi nikaenda bafuni nikaoga na kubadili kinguo kingine kifupi pia, maana ndio nguo zangu mkewe kaninunulia. Niliandaa msosi nikamkaribisha Shemu. Alikuja huku na furaha sana. Akakaa akasema, ehe, nini leo tunakula? Nikasema, surprise. Nikampakulia ule wali ulinukia. Akasema, da, mke wangu utafanya nipate kitambi sasa. Wali nazi napenda sana mimi. Mimi nikacheka nikampakulia na mboga kisha na pweza kwenye kisahani chake na juisi pale baridi. Nikamkaribisha. Akasema, mke wangu unajua kazi ya pweza? Nikacheka nikasema, ni samaki watamu sana kwa wanaume. Shemeji akacheka sana akasema, haya bwana. Nilipakua na mimi nikaanza kula. Akasema, ehe, siku yako ilikuwaje? Nikasema ilikuwa poa tu. Akasema hata mimi naona kesho nataka ukasuke mke wangu. Ni kama umekaa sana na hizo nywele. Mmeo nimekuwa mzembe sana, sikuzingatia wakati wewe unanizingatia sana mke wangu. Mimi nikasema asante mme. Akasema nitakupa pesa tukimaliza kula, ila kuna kitu nataka uniambie leo kuhusu wewe. Nikasema sawa, kitu gani unataka kujua? Akasema kuhusu historia yako, niambie ya ukweli, sio ya kudanganywa na Asma. Nikasema sawa. Nilimsimulia Romani kila kitu, sikuficha kitu hadi kukutana Asma. Shemu alinitazama kwa huruma sana akasema pole sana. Nikasema asante sana na ndo maisha. Akasema kila kitu kitakuwa sawa, wewe muamini Mungu tu. Nikasema amen. Tulimaliza kula nikatoa vyombo. Shemu akasema leo nilikuwa na kikao kizito, lakini leo nilikuwa na kikao kizito kazini na kesho kipo, natamani niwahi kupumzika mke wangu. Mimi nikasema pole, ngoja basi nikakuandalie kitanda. Akasema sawa. Tulipandisha wote juu, nikatoa mashuka ya fashion nikatandika ya kulalia, kisha nikamkaribisha. Akasema asante, usiku mwema mke wangu. Nikasema nawe pia mme wangu. Alipanda kitandani, nikamtazama nikamwonea huruma sana vile ambavyo jogoo wake hapandi mtungi, mkewe anamdanganya hampendi. Nikasema sasa unalala wakati bi mkubwa hajarudi jamani. Akacheka akasema si amesema atachelewa, atanikuta mimi nishalala. Nikasema haya sawa, lakini kuna kitu nitaka kukuambia, ila usikasirike, ni najaribu tu kukusaidia tu mme wangu. Akasema kitu gani? Niambie. Nikasema kule kijijini kwetu kuna mtu namjua ana tiba asili ya kurejesha nguvu za kiume, hivyo nimeongea naye ili nikutafutie wewe ili uwe sawa. Shemu akanitazama kwa makini, hakuwa anacheka safari hii. Akasema unanitafutia mimi dawa za nguvu za kiume? Kwa nini? Na ni nani kakuambia kuwa mimi sina nguvu za kiume, Maimuna? Shemu aliongea huku anasimama ananisogelea, akakasirika mno hadi nikajuta mimi jamani, kamdomo. Niliogopa muda huo, nishafika ukutani. Nikasema samahani sana dada, aliniambia wewe jogoo wako hapandi mtungi, na nikathibitisha, maana alinituma nikutege, hukuwahi kutegeka Shemu. Kumbe ndo maneno hayo nayosema mimi jogoo wangu hapandi mtungi. Akacheka akasema haya, nitashukuru ukipata hiyo dawa, maana dharau zimezidi sasa, hadi bi mdogo umeambiwa kumbe. Sawa, asante bi mdogo kwa kunijali, maana dada yako yeye wala hajali kwa kiwango hiko, nadhani anajali, ndio maana alitaka niwe na kupikia vyakula ambavyo ni vya asili ili upate nguvu. Shemu akasema twende chumbani kwako ukanibembeleze nipate usingizi, maana ushanitoa usingizi wote. Mimi nikasema sawa. Tulienda chumbani kwangu, yeye akatoa t-shirt akabaki na bukta tu. Akasema haya, njoo unibembeleze. Nikasema sawa. Sikuwa na wasiwasi, mtu mwenyewe jogoo hapandi mtungi huyu. Nikapanda kitandani nyuma yake, akasema Toa nguo, mimi nahisi joto, sitolala.
Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 5 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Maimuna. Nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Hazina Simulizi na hii ni simulizi ya Maimuna.